الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Siku hii ya leo kama kawaida yetu huwa ni siku ambayo twasoma masala ya fiqhi, na hivi sasa tuendelea na kitabu chetu cha Umdatul Ahkam kama kawaida. Lakini kwa munasaba wa siku hii ya leo, yani ya kwamba hatutokuwa au hatutosoma darsa yetu hii ya Umdatul Ahkam, bali tutagusia yani ya kwamba jambo ambalo muhimu hasa kwamba linalokwenda na waqi ilivyo na huu ulimwengu wakati wa sasa. Sote twajua ya kwamba hivi sasa ulimwengu mzima kumeingia hofu na wasiwasi na maradhi, mpaka wengine ikawa ni sababu ya kuondoka ulimwenguni kwa maradhi haya ambayo ya kwamba leo yameingia mpaka yakasababisha yani ya kwamba vituo vya ilmu kufungwa ndani ya ulimwengu, mabiashara kuharibika, bali katika baadhi ya miji kama tunavyosoma katika habari ya kwamba hata misikiti pia ikafungwa, ikabidi ya kwamba watu waswali katika majumba yao, na adhana zikiadhiniwa, yani watu wanaambiwa sallu fi rihalikum. Na haya yote ni mambo ambayo sheria imetoa udhuru ikifika kiwango fulani, salatul jumua, salatul jamaa, itakuwa mtu amepewa udhuru wa kisheria ya kwamba awe ataswali nyumbani. Na haya ni mambo ambayo si mageni ndani ya tarehe ya Kiislamu, kama mnavyoona leo ya kwamba yani kumezuiwa watu kwenda kufanya ibada ya umra kwa sababu ya kuhofia maradhi kama haya, na mpaka ya kwamba hakuna safari za huku na huku na mengineo ambayo haya leo tunayaona, na ulimwengu unazidi kwenda katika hofu na kila mmoja anayosema yake. Haya yote, jambo la kwanza, ikhwa al-aizza, tunataka tuamini kama Waislamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ashatukadiria na alijua kabla ya kutuumba ya kwamba hili litatokea, na ndiyo tukasoma katika aqida ya At-Tahawiyya wiki zilizopita nukta ambayo Abu Jaafar At-Tahawi alieleza katika kuonyesha utendakazi wa Allah, wa khalaqa al-khalqa biilmihi, sio wa qaddara lahum aqdara Wa daraba lahum ajala, ama sio? Na tukaeleza sana khalaqa alkhalqa biilmihi, tukaeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo alilofanya alijua ya kwamba yote yatakayotokea katika ulimwengu wake atakaoumba na wanadamu wake atakaowaleta, sio? Na tukaeleza kwamba katika maratibul qadar ya kwanza nini? Nini ya kwanza? Alilmu. Alafu ya pili nini? Alkitaba. Alafu alkhalq, alafu almashia. Na yote haya yashakuja, Allah alikuwa ashakadiria, si kwamba alijua baada ya haya kutokea kama wanavyosema nani? Qadaria, sio ya kwamba Allah yuwajua jambo linalotokea baada ya kutokea, lakini sivyo tena. Waqaddara lahum aqdara, akatukadiria sisi, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, na hii ndiyo qadar ambayo tuliyoko sasa. Haya yanayokwenda na kutokeza ndiyo yale ambayo tuliyasoma katika kitabu chetu cha matni ya Aqida At-Tahawiyya. Kwa hivyo si jambo ambalo ni geni, maadamu tuko katika ulimwengu huu mitihani itatokea, na mojawapo ni haya. Kwa hivyo Muislamu ataishi vipi na mitihani kama hii? Atapokea vipi jambo ambalo Allah ashamkadiria, iwe maradhi yatamsibu yeye au mengine, au ataishi katika hali hii ambayo anaishi? Ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair, yani ya kwamba kupokea, yani qadari ya Allah ni kwamba mu'min kwake yeye lolote, sifa nzuri ya mu'min, inna amrahu kullahu khair, kila jambo linalomfika yeye ni kheri. Likiwa ni zuri asema alhamdulillah, na likiwa kwake yeye si zuri anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hali hizi ambazo twafundishwa sisi zatupelekea panapotokea mambo kama haya, mu'min moyo wake huwa murtah, ya kwamba hababaiki wala hapapatiki, pamoja na kwamba maradhi kama haya yametokea sampuli yake wakati wa zama za masahaba, na masahaba wengi wakaondoka katika ulimwenguni, wengine kwa sababu ya maradhi ya taun. Kwa hivyo ndio ukaona leo katika hali hii, yani wanasayansi wakajaribu kuzungumza na kuangalia na kueleza na kufafanua mambo gani mwanadamu ajikinge ili ape ni wikaya, ili ikiwa ni kinga wake yeye asipatikane na maradhi. Na upande wa Uislamu maulamaa nao wakawaandika, wakawa wasema, pamoja na kwamba kina yani wanachuoni waliopita kama kina Al-Hafidh Ibn Hajar, yani ya kwamba ameandika kitabu kuhusu maradhi ya taun, na maradhi ya taun ni kila maradhi ambayo ya mripuko. Al-Imam Al-Bukhari amepokea hadith ya Nana Aisha radhiyallahu anha. Nana Aisha saalat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an at-taun, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya maradhi haya ya taun. Mtume akamjibu akamwambia, taun ambayo ni maradhi yoyote ambayo ya mripuko, innahu kana adhaban yab'athuhu Allahu ala man yasha. Taun mwanzo ilikuwa ni adhabu, Allah aliileta ugonjwa huu kama adhabu, ampelekea adhabu ile kwa yule ambaye anayemtaka. Halafu baada yake faja'alahu Allahu rahmatan lilmu'minin, baada ya hapo Allah akaujalia maradhi haya au akayajalia maradhi haya ni rehma kwa waumini, kwa yule ambaye utakamfikia kwake ni rehma kutoka kwa Allah. Mwanzo ilikuwa ni nini? Ni adhabu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaisa min abdin yaqa'u at-ta'un, hapana mja yeyote ambaye ugonjwa huu utamwingilia mahali aweko yeye, fayamkufu fi baladihi, akae katika ule mji wake, sabiran, hali ya kuwa ni mwenye kuwa na subra, ya'lamu, akijua, lan yusibahu illa ma kataba Allahu lahu, chochote ambacho kitakachomsibu isipokuwa ni kile ambacho Allah alimwandikia, Imani yake katika hali hii, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa yeye atakuwa malipo yake atakayolipwa ni kama malipo ya shahidi. Hii ndiyo hali ya mu'min. Na maradhi haya ambayo au maradhi yoyote ya mlipuko ya taun na mfano ya taun kama haya. Katika leo khutba, yani darsa yetu ya leo, twazungumza na kuelezea moja katika wasaya miongoni haya ambao wasaya huu uliotolewa na baadhi ya wanazuoni wa zama hizi juu ya maradhi kama haya ya korona. Muislamu Kiislamu ataka aishi kisampuli gani na maradhi kama haya na waqi kama hii, babi dhikra. Na hii ilikuwa ni khutba yangu ya Aljumaa iliyopita katika Masjid Khairat Kiziwi, ambayo wasaa huu umekusanya mambo 10, lakini kwa kulingana na wakati tukaeleza mambo mangapi? Matatu. Ndio baadhi ya ikhwa wakaonelea rai, kwa nini ya kwamba leo siku ya leo na wote kila inapokwenda twaona hadith wala haraj, hofu imeingia kila mahali, watu wakumbushwe sisi, yani ya kwamba tuliyoko darasani na kila ambaye atakayefikiwa na ukumbusho kama huu, fa inna dhikra fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin insha Allah. Ashru wasaya lilwiqayati min alwaba, ashru wasaya lilwiqayati min alwaba, wasaya wa mambo 10. Huu ni wasia ndani yake una mambo 10 ambayo ni wasia wa nini? Lilwiqayati min alwaba, wa kujikinga na maradhi yoyote ya mlipuko. Utajikinga vipi wewe Muislamu? Herzi yako ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala ndio anleta haya, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayeondoa ndani ya kadari yake. Alikuwa ashakadiria yatakuja mwaka huu na yataondoka lini. Sisi ni kumwomba Allah afya, kwa sababu hakuna ambaye atakaye kumkinga yani mja isipokuwa ni yeye. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah yani akiamua na kukadiria ya kwamba mja wake atapatikana na madhara, hakuna ambaye atakayeweza kuzuia madhara yale au kumzuia mtu madhara yasimfike. Hakuna mwenye kuiondoa isipokuwa yeye. Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Hii ndiyo hali ambayo iliyoko. Wasaa 10 umeandikwa na al-Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr hafidhahum Allah ta'ala, yani ni wasia ulioandikwa katika yani na Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin, yani Allah amuhifadhie na babake, na insha Allah nataraji ya kwamba mpaka Alhamisi utakuwa ushamalizwa kufasiriwa kwa Kiswahili na mmoja katika ikhwa ambao tuko naye hapa katika wapi halaka, jazahu Allahu khairan, Allah amsahilishie. Sisi twazungumza hapa na insha Allah wasia huu waendelea kufasiriwa kwa lugha ya Kiswahili, na insha Allah Alhamis natarajia kwamba utakuwa tayari biidhnillah. Asema Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, fahadhihi wasaya nafi'a, huu ni wasia ambao wenye manufaa. Udhakiru biha, na wakumbusha nao wasia kama huu, au nakumbusha nao wasia kama huu, bimunasabati makhawifi nnas, kwa sababu au kwa munasaba wa hofu za watu, fi hadhihi alayam, ndani ya masiku haya, min alwaba, kutokamana na maradhi haya ya mlipuko, almusamma korona, ambayo waitwa korona. Alafu akasema nasalu llah, twamuomba Allah an yarfaa anna, atuondoshe sisi, wa anil muslimin, na Waislamu, an Ainama kanu, popote walipo, kulla dharrin, kila jambo la madhara, wa bala'in, na balaa, wa an yakshifa anna shidda wallawa, na atuondoshe tabu na kila maradhi mazito, wa an yahfadhana ajma'in, na atuhifadhi sote, bima yahfadhu bihi ibadahu salihin, kwa kile anachowahifadhia nacho waja wake wema. Yani atuhifadhi sisi kwa hifdhi ambayo anayowahifadhi waja wake nani? Wema. Innahu waliyu dhalika, yeye ndiye muweza, walqadiru alayhi. Anza na wasia wa kwanza, ashru wasaya, wasaya wa mambo 10, uliokusanya mambo 10, lilwiqayati min alwaba, ya kuweza kumkinga mtu na maradhi ya mlipuko. Jambo la kwanza ambalo Sheikh Abdurrazzaq Al-Badr alianza kueleza, ambalo mtu atumie kama silaha, mimi, wewe na ndani ya majumba na kila Muislamu ambao risala hii itamfikia. Jambo la kwanza au wasia wa kwanza ambao ni wasia ndani ya dini, wasia ambao uliokuja katika sunna, ma yuqalu qabla nuzuli albala, yale ambayo yastahiki kusemwa kabla nuzuli albala, teremka balaa na mitihani na milipuko. Lipi ambalo wataka ujihifadhi nalo wewe kila siku katika dua zako kabla ile milipuko na balaa haijakufikilia? Hadith aliyepokea al-Imam Abu Daud kutoka kwa sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qal man qala bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim thalatha marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yusbih, wa man qala hina yusbih thalatha marrat lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyepokea al-Imam Abi Daud kutoka kwa sahaba Uthman ibn Affan, asema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yule ambaye kila asubuhi atasema dua hii, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu, hatofikwa na mrupiko wowote ambao ni wa ghafla, hatofikwa na balaa yoyote ya ghafla kuanzia wakati alipousoma, ikiwa ni usiku mpaka asubuhi, na ikiwa ni asubuhi mpaka jioni. Lam tusibhu faj'atu balaa, hatofikwa na mripuko wa ghafla hatta yumsia, mpaka iingie jioni. Kwa hivyo hii ni katika adhkaru sabah wal masa, kinga ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu warudi kwa Mtume waangalie athar adiyatul ma'thura zilizopokewa na Mtume. Dua hii ambayo mtu aisome kabla ya balaa hajaifika ni kinga ya kumkinga mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, na jioni mpaka wapi? Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Na Mtume asema yule ambaye kabla ya kulala atasoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara zitamtosheleza na kuwakinga. Aya mbili za mwisho za Suratul Baqara, aya gani? Khabbab, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Aya mbili za mwisho za Suratul Baqara pia zisome. Hii ni kinga ya kwanza. Ashru wasaya, wasia sampuli 10, lilwiqayati min alwaba, wa kujikinga na maradhi yoyote ya mlipuko kama hii hali ambayo tunayokwenda. Jambo la pili, al-iktharu min qawli la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Muislam katika kujikinga na waba na maradhi yoyote mabaya, kila akikaa, hasa wakati wa sasa, akithirishe maneno haya, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu Min aldhalimin. Maneno haya aliyasema maneno nani? Nabii Yunus alayhi salam, kama Allah alivyotuambia katika Suratul Anbiya, wadhannuni idh dhahaba mughadhiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min aldhalimin fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wakadhalika nunji lmuminin. Maneno haya tuliambiwa tukithirishe kuyasema. Aliyasema nani? Mtume Nuh, Mtume Yunus alayhi salam, wakati alipoondoka kwa hasira akaata kazi ya Allah, tena akaona ya kwamba bas ndiyo ashafaulu, lakini alipokwenda katika mtihani ule kumizwa ndani ya shimo la tewa, akajua kwamba niko mahali pa hatari, nilimkosea Mola wetu, na ndiyo akasema la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, akataka istighfar. Huenda mambo haya yaliyokuja na mlipuko huu ikawa ni sababu ya madhambi. Napenda kusema maneno ambayo muhimu, munisikilize, ya kwamba hali hii ambayo Waislamu wake tulionao sasa tutukulie mawili, imma yaweza kwamba ni mtihani Allah atuonda, wala nabluwannakum bishai khawf waljuu wa naqsin min alamwal walanfus walthamarat wabashiri assabirin. Haya ndiyo maneno ambayo tuliyoeleza katika hadithi ya Aisha alipomuuliza Mtume kuhusu maradhi ya nini? Taun. Allah baada yake alibadilisha maradhi kama haya ikawa ni rehma kwa nani? Kwa waumini. Ndio ukaona atakayesubiri awe ni muhtasib, akajua kwamba hii ni amri ya Allah, atapata malipo ya nani? Shahid. Akifa atakuwa na malipo ya nani? Shahid. Imma kutukua maradhi haya Allah atuonda kwa sababu ya makosa yetu, ama sio? Bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya makosa ya watu ndio twaondwa. Kwa hivyo ya kwamba tukumbuke maneno haya ambayo baada ya kujua alikosa Nabii Yunus alayhi salam, akamwambia Mola wake la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Tukithirisha jamani, Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya yani ya kwamba alipoyasema Yunus alayhi salam, lipi lililotokea? Fastajabna lahu, tulimjibu dua ya nani? Yani ya Yunus, wanajainahu min algham, tukamwokoa kutoka katika shida ambayo alikuwa nayo. Wakadhalika nunji lmuminin, hivi hivi ndivyo tunavyookoa waumini wanapokuwa katika shida na mitihani na balaa, wakaelekea kwetu kwa kusema maneno kama haya, ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo kwamba Allah anawaokoa yani nani? Wale waumini wanapohisi kurudi kwa Mola wao, yani Allah anawakubalia dua zao kama alivyomkubalia Yunus, fastajabna lahu wanajainahu min algham. Akasema al-Imam Ibn Kathir katika kutafsiri neno lake, wakadhalika nunji lmuminin, vivi hivi ndivyo tunavyowaokoa waumini wanapokuwa katika shida wakatulilia na kuko kwetu. Asema Ibn Kathir, idha kanu fi shadaid, tunawaokoa wakati wanapokuwa katika dhiki. Wadauna, wakatuomba, munibina ilaina, hali ya kuwa ni wenye kurudi kwetu. Tena wala siyaman, tena khasa idha da'u bihadha ad-du'a, wanapoomba dua hii fi hali albala, katika hali ya balaa. Haya ni maneno ambayo anaeleza al-Imam Ibn Kathir ya kwamba hivi ndivyo hali inavyokuwa, tunawaokoa waumini na tukawakinga na balaa wakati wanaporudi kwetu, wakayasema maneno haya. Halafu akaandika, akaleta hadith aliyopokea al-Imam Ahmad na al-Imam At-Tirmidhi an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, da'watu Dhunnun, dua aliyoomba Yunus alayhi salam, idh daa biha, alipoomba kwa dua hii, wa huwa fi batni al-hut, hali ya kuwa yuko katika tumbo la nani? La samaki. Akasema la ilaha illa ant subhanak Inni kuntu min adh-dhalimin. Lam yad'u biha rajulun fi shay'in qat, hatakuwa ni mwenye kuiomba mtu katika jambo lolote katika dua yake anazoziomba akaiomba dua hii, illa stajaba Allahu lahu, illa Allah anamjibu dua ile anaiomba kwa kutumia maneno haya, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ayuha al-ahibba, twakumbushane ya kwamba huu ni miongoni mwa wasia ya mtu kujikinga na maradhi mabaya. Tuombe dua katika dua zetu, tunapoomba Allah kutuondoshea balaa, tusisahau la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, kwa sababu mwenye kuomba dua yake ndani yake ya dua hii akaweka maneno haya, Allah Mtume asema atakuwa ni mwenye kujibiwa dua kama hii. Naam, kwa sababu wa wakati tunakwenda mbele, hapa pana maneno ya Al-Allama Ibnul Qayyim alieleza dua kama hii na maneno kama haya katika kitabu chake cha Al-Fawaid, akasema fama dufiat shadaidu dunya bimithli tauhid, shida za ulimwengu hazikuwa ni wenye kukingwa na mwanadamu zisimpate kama wakati anapotumia maneno ya tauhid ambayo yamo katika dua hii. Walidhalika kana duau lkarbi bitauhid, dua ya kuondoa shida ndani yake ikawa ni ya tauhid. Wa da'watu Dhinnun, na dua ya Yunus allati ma daa biha makrub illa faraja Allahu karbahu bitauhid, na dua ya Mtume Nuh alayhi Yunus alayhi salam, ambayo haombi ambayo mwenye kuwa na shida illa Allah humfariji na kumjibu dua ile illa kwa tauhid. Jambo la tatu, at-ta'awudh billah min jahdi al-bala, ni kujikinga Allah subhanahu wa ta'ala min jahdi al-bala, na kila maradhi ambayo ni mazito. Kwa hadith aliyepokea al-Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Mambo mangapi hayo? Mambo manne. Na katika riwaya Mtume akasema ta'awadhu billah, jilindeni kwa Allah, usisahau jilindeni kwa Allah min daraki ash-shaqa, min jahdi al-bala. Jahdi al-bala, wasema maulama, kullu ma yusibu al-mar'u min shiddatin wa bala, kila yanayomfika yani mwanadamu shida na balaa, jilindeni kwa Allah na jambo kama hilo, au jambo ambalo zito mwanadamu hawezi kupambana nalo, hiyo ni katika jahdul bala. Inkuja riwaya mbili, jahdul bala wa juhdul bala. Juhdul bala, wasema wanazuoni, ma la taqata lahu bihamlihi wala qudrata lahu ala daf'ihi, jambo ambalo linamjia mwanadamu haliwezi kulibeba, mtihani ni mzito, ukawa hawezi kufanya kitu. Jilinde na jambo kama lile. Wa daraki shaqa, daraki shaqa maana yake wasema maulama, ma yuaddi ila alhalak, jambo lolote ambalo lenye kuweza kumpeleka mwanadamu likamwangamiza ni katika daraki shaqa. Wa sui alqada, na jambo ambalo lenye kumpa huzni muislamu na kumtia katika mambo ambayo Allah alomkadiria likamtia huzni, ajikinge nalo. Wa shamatati al-a'da, na kufurahika kwa maadui zako, yani ya kwamba Allah akupe mtihani wale maadui zako wakawa wafurahi kwa mtihani kama yule. Haya ni miongoni mambo manne ambayo Mtume antuambia tujilinde nayo, haswa katika wakati huu ambao panapotokea maradhi. Ashru wasaya, wasia sampuli 10 huu wa nini? Lilwiqayati min alwaba, at-ta'awudh billah min jahdi albala au juhdi albala wa daraki alshiqa wa sui alqada wa shamatati al-a'da. Jambo la nne miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ajikinge nayo hasa wakati kama huu, Almuhafadhatu ala duai lkhuruji min almanzil, mtu saa zote awe ahifadhi dua ya kutoka nyumbani. Ukitoka nyumbani soma dua hii ambayo ndani yake ni katika kinga za kukinga na kila shari. Kwa hadith aliyepokea al-Imam Abu Daud kutoka kwa sahaba Anas bin Malik asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume kana idha asema idha kharaja ar-rajulu min baitihi, mtu akitoka nyumbani kwake, faqala, akasema bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Maneno mafupi, wewe unapotoka nyumbani kwako sema bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Nini kitatokea? Yuqalu hina idhin, huambiwa wakati kama ule akisoma maneno haya, hudita, wewe umeongozwa, wakufita, umetoshelezwa na kila shari, waukita, na umehamiwa, umepata himaya na kila baya. Huambiwa hudita, wewe umeongozwa, wakufita, na usatoshelezwa kwa maneno haya, waukita, na usahifadhiwa. Fatanaha lahu shayatin, shaitani wanapomsikia mtu akisoma dua kama hii, Mtume anatuambia tanaha lahu, huwa hujiweka mbali. Fayaqulu lahu shaitanun akhar, akamwambia yeye shaitani mwingine, kaifa lak, itakuwaje wewe birajulin, kwa mtu ambaye utapoteza mtu ambaye hudia, aambiwe ya kwamba ashaongozwa, wakufia, ashatoshelezwa, waukia, ashalindwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hifdh. Jambo la tano, sualu llah alafiya inda lsabah wa inda almasa. Wasaya wa tano, ashru wasaya lilwiqayati min alwaba, wasia kuu wa mambo 10 ya kumkinga mtu na maradhi ya mlipuko ni kumwomba Allah afia asubuhi na jioni, kama ilivyokuja hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad na wengineo kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, asema lam yakun Rasulullah yad'u haulai ad-da'awat hina yusbih wa hina yumsi, asema hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuwata dua hii asubuhi na jioni, alikuwa hati. Dua gani? Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ali wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Hizi ni katika adhkaru sabah wal masa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma kila siku. Ni hirs, ni kinga na ni wiqaya. Adhkaru almasa yaanza saa ngapi? Kuanzia saa ngapi? Baada al-asri. Naam. Jambo la sita, alwiqayatu min alwaba au ashru wasaya lilwiqayati min alwaba, kathratu dua, kukithirisha dua hasa katika nyakati kama hizi. Kwa hadith aliyepokea al-Imam at-Tirmidhi na Ibn Majah kutoka kwa sahaba Abi Huraira asema laysa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, laysa shay'un, hakuna kitu chochote ambacho akrama ala Allah, ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kizuri, min ad-du'a, kama dua. Na akasema katika hadith aliyepokea al-Imam Ibn Majah na at-Tirmidhi, Man lam yad'u Allaha ghadiba alayhi, yule asokuwa na tabia ya kumwomba Allah, Allah humkasirikia. Kwa hivyo kathratu dua, wingi wa kuleta dua, min asbabi alwiqaya min alwaba, miongoni mwa sababu za kinga na maradhi ya mlipuko. Hadithi nyingine aliyepokea Ibn Umar asema, man futiha lahu minkum babu dua futihat lahu abwabu rahma, yule ambaye Allah alimkundukia mlango wa dua akawa Allah amemjaalia ni mwingi wa kuleta dua, Allah anamfungulia milango ya rahma. Milango ya nini? Ya rehma. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa faida za al-iktharu dua, ambayo ni sababu kujikinga na alwaba. Jambo la saba, tawaqi almawadhi'a allati fiha alwaba, miongoni mwa asbab na za wiqaya za kujikinga na maradhi ya mlipuko katika wasaya ya mambo 10 ya Sheikh Abdul Razzaq ni kujiweka mbali na kila sehemu ambazo zapatikana haya maradhi. Ikiwa wapatikana katika makanu tajamuat, wewe usiwe ni mwenye kwenda mahali pa mkusanyiko. Na ndio Allajna Daima ikatoa fatwa ni haramu ambaye ana virusi vya korona kushuhudia swala ya jamaa na jumaa, na lao itapelekea ya kwamba maradhi kusidi hali ya hatari, yani ya kwamba wote wamepewa udhuru kutohudhuria swala ya jamaa na nini na jumaa, kwa sababu itakuwa ni katika adhar. Hadith aliyepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amir radhiyallahu anhu asema anna Umar radhiyallahu anhu kharaja ila Sham, Umar alitoka kuelekea Sham wakati wa utawala wake. Falamma kana bisarf, alipofikiria mahali paitwa Sarf, balaghahu, akapata habari anna alwabaa qad waqa'a bisham, maradhi mabaya yashaingia Sham. Faakhbarahu Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman bin Auf akampa habari Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume asema idha sami'tum bihi biardhin, mukisikia maradhi hayo ya taun yameingia katika ardhi au mahala fulani, fala taqdamu alayhi, musendeni. Wa idha waqa'a biardhin, lau yatatokea katika ardhi, wa antum biha, na nyinyi mko mahali kama hapo, fala takhruju firaran minhu, musitoke katika mahali kama hapo kwa kukimbia maradhi kama hayo, kaeni. Na akasema katika hadithi nyingine aliyepokea al-Imam Abu Huraira, la yuridu al-mumridhu ala al-musih, la yuridu al-mumrid ala al-musih, yeyote mwenye kuwa na magonjwa ya maambukizo hafai kukaa na yule ambaye mwenye nini, ambaye ni mzima, asije akaambukizwa. Na ndiyo ya kwamba katika fatawa ya Lajnatu Daima dalili walizozitegemea ya kwamba salatu ljamaa endapo hali itakuwa mbaya itakuwa watu wamepewa udhuru kusali majumbani ni hadithi kama hii, la yuridu lmumrid ala lmusih. Jambo la nane miongoni mwa alwiqaya min alwaba, kujikinga na maradhi ya mlipuko, sanaiu lmaruf, tausia kufanya mambo mema, wa badhl alihsan, na kufanya ihsan. Miongoni mwa mambo ambayo yatakuwa ni kinga, hasa mtu anapokuwa ni mgonjwa atoe sadaka. Wagonjwa wetu tuwatolee sadaka kama ilivyokuja katika hadithi aliyepokea al-Imamu Hakim kutoka kwa Anas bin Malik asema sanaiu lmaruf, kufanyika kwa wema, taqi masari assu, humkinga mtu na maovu, wal afat, na maafa, wal halakat, na maangamivu. Wa ahlu lmarufi fi dunya, wenye kufanya wema duniani, hum ahlu lmarufi fi lakhira, ndio watakuwa wema kesho akhira. Hili ni jambo la ngapi? La nne. Ashru wasaya lilwiqayati min alwaba. Alafu akaongeza na kauli ya al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zad al-Ma'ad akitilia nguvu hadithi hii asema, wa min a'dhami ilajati almarad, Miongoni mwa ilaji na dawa kubwa za maradhi, moja katika tiba ya maradhi, fi'lul khair, ni mtu anapokuwa katika maradhi au mtu wake akawa ni mgonjwa, katika dawa kubwa ni kufanya kheri na ihsan, wadhikr, na kukishirisha dhikr, wadua, dua, watadarru walibtihal ila Allah, na kumnyenyekea Allah, watauba, na kuleta toba. Haya ni miongoni mwa dawa au dawa kubwa za maradhi. Walihadhihi lumur, na mambo haya ambayo tuliyataja, taathirun, yana athari kubwa fi daf'i lilal, yani kutuzuia na ila aina ya ilal, wa husuli shafa, na kupata shifa, adhamu zaidi min aladwiyati ltabiiya, kuliko dawa za kitabia, kuliko hizi dawa tunazotumia. Hizi ni katika yani ya kwamba dawa kubwa kabisa, lakini itategemea na imani ya mtu na kukubali na akida yake na namna alivyojiandaa. Naam, ya tisa, min asbabi alwiqaya min alwaba, miongoni mwa sababu za kumkinga mtu na maradhi ya mripuko, qiyamu llail, kusimama usiku, kisimamo cha usiku. Kwa hadithi aliyepokea Alimamu Tirmidhi akaisahihisha Sheikh Al-Albani kutoka kwa Bilal radhiyallahu anhu wasema anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam qal alaykum biqiyami llail, jizoezesheni na kujifungamanisha na kusimama usiku, fa innahu dabu salihina qablakum, jambo hili ndio lilikuwa ni mwenendo wa watu wema waliokuwa kabla yenu, walikuwa hawawati jambo hili. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Fa inna qiyama al-layl, kwa sababu hakika kule kusimama usiku, qurbatun ila Allah, faida ya kwanza ni jambo ambalo linamkurubisha mja kwa Allah, wa manhatun lilithm, na inakuwa ni sababu ya kumkanya na mafanya madhambi, wa takfirun lisayiat, na yanafuta maovu ya mtu, wa matradatun liddai anil jasad, na ni sababu vile vile ya kufukuza maradhi katika viwiliwili. Faida ya qiyamu al-layl qurbatun ila Allah, manhatun lilithm, takfirun lisayiat wa matradatun liddai anil jasad. Jambo la mwisho, taghtiyatu lina, moja katika asbab na wasaya za kujikinga ni watu taghtiyatu lina, ni kule kufinika vyombo, wa iqau siqa, vyombo ambavyo vina mifiniko vifinikwe, na vile ambavyo visivyokuwa na mifiniko vitukuliwe, viinamishwe, yani visiwekwe wazi. Ni jambo ambalo Mtume antukataza na wengi katika sisi hatujui. Kutoa hadith aliyepokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ghattu al-ina, vyombo vyenu muvifinike, musiate walala jaji uliyetawazi, finika. Wa auqu siqa, mitungi yenu ya manake musiawate wazi, pia manake yafinikeni. Kitu chochote ni chakula finika, usiate wazi. Fa inna fi sana laila, ndani ya masiku ya mwaka kuna usiku, yanzilu fiha waba, ambao ndani ya usiku ule huteremka maradhi mabaya ya mripuko. La yamurru biinain, maradhi yale hayapiti katika chombo, laisa alaihi ghita, ambao hauna mfiniko, illa nazala fihi min dhalika alwaba, isipokuwa maradhi huteremka mahali kama pale. Kwa hivyo yani ya kwamba bil ikhtisar, yani sababu ya mwisho au wiqaya, yani ya kwamba wiqaya au kinga ya mwisho katika wasaa huu 10, ya kwamba watu wakati kama hao vyombo vyao wavifinike wakati usiku, visikae wazi. Na Sheikh hafidhahullah Maneno haya yake akayafungamanisha na maneno ya Ibn al-Qayyim, akasema wa hadha, na hili tulilolitaja, mimma la tanaluhu ulumu al-atibba wa maarifuhum, ni jambo ambalo halipatikani katika ilmu ya matabibu na ujuzi wao. Jambo kama hili halipatikani, ni katika tibu nabawi, ni katika tibu an-nabawi. Haya ndio bil ikhtisar, yani ni mambo ambayo yani ya kwamba ni miongoni mwa wasaya, na si huo, kuna mengi na mengi maulama wameandika na nasaih juu ya Muislam vipi ataishi katika hali hii ambayo sasa kumeingia na hofu na mitihani, na haya ni mambo ambayo Muislamu ataka ayafanye licha katika masiku haya na masiku mengine vile vile katika kujikinga na wabaa kama huu. Yani tumefika hapa ndio mwisho katika yani kueleza wasia huu wa mambo 10 ya kujikinga na maradhi ya nani, ya mlipuko, na taraji ya kwamba insha Allah yani tutakuwa tumefaidika na yatakuwa ni waadhi kwetu sisi na kila ambaye itakayemfikiria yani wasaya kama huu, na twamuomba Allah amlipe kila la kheri Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri na ampe siha na afya azidi kunufaisha ulimwengu wa Kiislam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Nataraji hakutakuwa na swali kwa sababu wakati wa swali umefika, na kesho inshallah tutaendelea na kitabu cha Umdatul Ahkam kama kawaida.